Mara nyingi watu wanatambuaga tu shida, wanatambua matatizo, wanatambua mabaraka kwenye maisha yao, hawatambui hata wema wa Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo utakuta siku zote zile shida zinafunika wema wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Mtu anajikuta hatambui tena wema wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata mtu kama hatambui wema wa Mungu, mwisho wa siku anajikuta hana hata shukurani kwa Mungu. Mwisho wa siku huyu mtu anakuwa mtu wa manunguniko, manunguniko wakati wote, kwa sababu atambui wema wa Mungu. Unajua kwa nini wana wa Israeli waliangamizwa jangwani? Waliuawa jangwani? Kwa sababu ni watu ambao walikuwa wana akili za kitumwa za Misri, na pia kwa sababu ya akili za kitumwa za Misri walijikuta hawatambui wema wa nini? Wa Mungu. Walipoingia kwenye shida hawakukumbuka Mungu alivyowakomboa kwenye nchi ya Misri. Hawakukumbuka miujiza ya Mungu. Lakini pia watu hawakukumbuka Mungu alivyoigawanya bahari ya Shamu mbele yao. Hawakukumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unapomwazimisha Mungu, unapomfanyia Mungu ibada, ina maana moja kwa moja unatambua kwamba Mungu ndiye anayenitendeaga mema.